Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko wa parukia ya Minziro. Leo ni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2019. Wazo letu, unapoubeba vema msalaba utakubeba. Unapoubeba vema msalaba utakubeba. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 16 mstari wa 24. Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu akitaka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe na achukue msalaba wake anifuate. Ndugu msikilizaji, mtoto akiwa mdogo, mzazi anaweza kumwambia usitoke nyumbani kwenda kutembea, utapotea. Mzazi anapozeeka au kupatwa na ugonjwa wa kisukari na ukawa sugu kiasi cha kupoteza kumbukumbu, mtoto anamwambia mzazi usitoke hapa, unaweza kupotea. Ni zamu kwa zamu. Watoto ni misalaba, lakini wanabebeka. Mzazi akiwabeba vema, nao baadaye watoto watambeba. Akishazeeka ana nguvu, watamtunza kama aliwaandalia vizuri maisha ya kesho. Msalaba unabebwa kwa namna mbili: upande wa mwili kwa kujinyima, na upande wa moyo, moyo unapoguswa na huruma. Mzazi anajinyima mambo mazuri ya mwili kama kujipamba, mafuta, chakula kizuri, sehemu nzuri ya kukaa ili mtoto wake asome shule. Kwa namna hiyo anaubeba msalaba. Mzazi akifikiria maisha ya mbele, anaonea watoto wake huruma, anaubeba msalaba. Mungu akupi msalaba wa kubeba unaozidi uwezo wako. Msalaba Mungu anaokutumia ameutathmini kwa macho yake yanayojua yote, ameuelewa kwa akili yake ya kimungu, ameujaribu na akili yake yenye hekima, amehupa joto kwa mikono yake ya upendo, ameupima kwa mikono yake kujua kuwa haupitilizi ukubwa hata kwa inchi moja na haupitilizi uzito hata kwa ratili moja. Wajibu ni msalaba, lakini unabebeka. Wajibu wako kwa umma, kwa familia, kwa Mungu na kwako ni msalaba, lakini unabebeka. Ili kubeba vyema msalaba, wafikirie wengine. Ingawa Yesu alikuwa katika mateso msalabani, alifikiria juu ya kuwaombea watesaji wake, kutunzwa kwa mama yake, kuratibisha wokovu wa mwizi. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji, namna gani unaweza kubeba vyema msalaba? Msalaba unasimama badala ya nini? Hadithi juu ya mtoto na mzazi inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, tunayo misalaba yetu. Wajibu wetu kwa umma, kwa Mungu, shida, jirani zetu, tusaidie misalaba hii tuibebe vema. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari unapoubeba vema msalaba utakubeba. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristu.